Naona watu wanatembelewa, mi niko hapo hakuna mtu wa kunitembelea.
Alright, mtazamaji wangu, nakukaribisha tena ndani ya studio zetu hapa tu. Leo nakwambia imekutembeza, naona utanitoa kitu kadogo sababu ya kutembeza. Siku ya leo tumetembea upande wa Masinga. Huku ni mwisho wa lami nakwambia. Msema kuna Masinga wapi?
Kwa King'oli Village.
Kwa King'ori, kwa King'oli. Agabe mwasio. Tumefika nyumbani huko kwenu, tuko pande ya kwa King'oli, pande ya Masinga Yatta. Na leo tumetembea tukafika huku nyumbani area hii, tukapatana na dada moja hapa siku ya leo, atatuchapia story, atuambie life imekuwa namna gani, challenge gani amepita, maisha imekuwa nini. Sawa kabisa, mimi ni wako yule yule presenter wako JJ Nite Jones Josephat ndani ya MREC TV. Na kabla hujaenda sana, kwanza kimbia pale kwa YouTube. Hapa chini hapa kuna kakitu ka red hapo. Finya hapo kwa subscribe na mambo inakuwa safi kabisa. So, Maureen, ndio hiyo jina yako.
Naam, naam.
Karibu sana. Salimia mtazamaji wetu ndio tuamwambie majina yako kamili yote.
Hamjamboni. Kwa majina anaitwa Maureen Wayua. Mi ni mzaliwa wa huku Masinga.
Huku ndio nyumbani eh?
Huku ndio nyumbani.
The home area.
Ya the home area.
Nakajua vile kwa moto. Huko ni mnaongezanga jua makaa.
Tumezoea hali ya huku.
Yeah. Hey, nakwambia huko mambo mmezoea na watu wa Mombasani. Alright, sasa Maureen.
Naam.
Umezaliwa huku?
Mi ni mzaliwa wa huku Masinga.
Kusoma?
Nimesomea shule ya Katothia Primary School kutoka darasa la chekechea hadi darasa la nne ambapo nilienda tena kusomea Masinga Primary School. Nikafanya mtihani wangu wa kidato cha nane hapo. Hapo basi nikapata alama 321.
321 out of 500.
321. Yes.
Kumbe ulikuwa mofa hivyo.
Kutoka hapo nikajiunga na shule ya St. Peter Musingini Secondary School. Mi mwenyewe sikuwa nimeitwa hapo, ni ile tu nilijipendea juu nikiangalia situation hapa nyumbani niliona haiko some of favoring kwenda shule ambayo nilikuwa nimeitwa.
Exactly, ulikuwa umeitwa shule gani?
Nilikuwa nimeitwa hapa Masinga Girls, nikaitwa Julia Girls, ingine ilikuwa huko Meru, sikumbuki jina. Mi mwenyewe nikaambia mamangu anichukulie, aniulizie huko Musingini naeza somea hapo. Ndo waliniambia shule ni wewe, shule si mahali unasomea. Mi nikachukua tu na nikaenda nikasoma.
Kaenda Musingini Secondary School.
Nikaenda Musingini Secondary School.
Na ukasomea hapo kamaliza?
Nikasoma hapo kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, ndo corona ikakuja sasa, ilikuwa mwaka wa 2020.
Okay. Hebu tuambie sasa. Kuna story nilipata katika mitandao na nikaona ni story ambayo ni vizuri pia society wafikie ili uweze kuzungumza na wao.
Naam.
Tueleze what happened na kulianziaje?
So ilikuwa huo mwaka wa 2020 ambapo tulitangaziwa corona ni outbreak, tukaenda nyumbani, shule zikafungwa. By then ilikuwa term 1 form 3. So mi tukakuja nyumbani, nikakuwa hardworking, kusaidia mom. Ikifika mwezi wa 9 ndo nilianza kusikia shida ya epigastric. So hapa hivi epigastric hapa kidogo kidogo.
Epigastric, hebu tueleze polepole tuelewe. Kuna watu sisi hatujajua epigastric ni nini. Epigastric ni
Nilisikia tu hapa hivi.
hapa juu.
Hapa juu.
Ukamba initanga kabo.
Kavo. So mi ikakuwa tu juu nilikuwa tu nadhani ni kawaida. So ukisikia tu chakula inanuka, unatapika, huna appetite hivyo, hujisikii na food, hivyo sasa. Mi nikadhani tu ni normal, nikakaa kidogo kidogo ndo nilianza kuona uvimbe hapo kwa hiyo part na mi sikusema.
Kwa hapa ikaanza kufura. Initially umeanza tu kusikia chakula, Ulienda kupimwa mimba?
Basi sikuenda, nilikuwa sure siwezi kuwa na ujauzito.
Unataka kutuambia kuwa na boyfriend wakati huo?
You know, you can have a boyfriend and then uko sure.
But you are 100% sure hauna ujauzito.
Yeah. Yeah. So mi sasa nikakaa, ilikuwa tu like on Sunday hivyo ndo nimeanza kusikia hivi hivi tu ya shida ya epigastric, ndo tukakaa by Friday ifike ukapata tumbo yote imefura.
The whole abdomen sasa imefura.
Hapa sasa yote imefura.
So hiyo Friday ndo nilienda hospitali huko Masinga. So kufika kwa reception, nikapatana na nurse mwingine hapo alikuwa expectant, alikuwa mwanamke. So kwenda hapo unajua sijui alikuwa na shida gani, akaniongelesha tu rude, akaniambia that I can't be ill. Hiyo ni ujauzito. So na mimi sikuwa na ile nguvu ya confront nimwambie hapana mimi si hivyo. So yeye akatutuma kwa maternal clinic huko. So kwenda hapo ndo nilienda nikaulizwa nikasema mimi siwezi kuwa na ujauzito, lakini wakaniambia sasa tuseme aje na huu ndo ujauzito unaonekana. Mimi sikuwa na otherwise nikanyamaza. Ndo majina yakapeanwa, niko darasa la ngapi hivyo miaka. So mwisho ndo nilimwambia mi kwanza sijapimwa ujauzito, anitume lamp niende nikapimwe. So kumwambia hivyo naye akanipea kadi ya clinic akaniambia niende nayo lamp. Venye nilienda nayo lamp, huo mwenye nilipata hapo akaniambia yeye hana time ya kunipima ujauzito yet anaona nishapewa hiyo kadi ya clinic. Ndo akaniambia, akanitoa damu, akanifanyia hiyo blood group test. So like nilikuwa though sikuwa tu educated vile, nilikuwa tu najua for pregnancy test lazima ukuwe na nini na sample kama ya makojo hivyo. So nikashangaa kwani ama imechange, ukapata tu nimehang, sikuwa na mtu wa kunifafanulia. So mi akanipima hiyo blood group. So nikimuuliza akaniambia, akanitupia kadi yangu akaniambia tu niende na vitu zangu nirudishe huko tena. Mi nikaokota kadi yangu na nikaenda huko tena maternal clinic. So venye nilienda hapo ndo ilifika time sasa ya kusikiza, kuna ile kitu yenye wanaekanga hapo kwa masikio wanasikiza heartbeat hivyo, hakusikia kitu. Na then the stomach ilikuwa na tension ingine hadi haingeweza kufanya kuandika hivyo. Ndo akaniambia, akashtuka sasa akaniuliza ushaisikia body movements za fetus? Nikamwambia mi sijaisikia kitu. Ndo akaniambia niende Matuu, niende nikafanyiwe ultrasound scan.
Ultrasound.
Eh.
Ili ikaonekana ni kijana ama ni kasichana. Hebu nikuulize Maureen, before tuendelee sana.
So,
Nani alikupeleka hospitali Masinga?
My mom.
Mama yako ndiye alikupeleka?
Eh.
Mama yako alikuwa anajua kabisa 100% hauna mimba, ama hata yeye alikuwa kama madaktari?
Yeye tu bado tu alikuwa tu hapo, sikuwa namuelewa. Nikimwambia mimi sina ujauzito anakataa tu. Anasema niko na ujauzito. Eh.
Sasa umeenda Masinga, madaktari wote wameconfirm 100% uko na mimba kulingana na mawazo yao.
Eh.
Kwa hivyo hata hakuna mtu akona hana stress ya kupima. Hawa madaktari wamesoma vizuri kwa kuangalia, they know to unataka kumesha ama ni kupima kamera wangu. Ehe. Sasa katika kadi ambayo uliandikiwa ya hospitali walikuwa wamekuandikia uko na miezi ngapi ya mimba?
Bado hawakuwa wameandika, nilijaza tu majina, miaka, hivyo.
Na hiyo kadi hata waleo iko warudishia.
Waliitisha tena wakapewa.
Okay.
Eh.
Sasa umeenda Masinga, ehe. Ama umeenda Matuu. Matuu sasa ukaenda kufanyiwa skani.
Matuu nilienda nikafanyiwa hiyo nini ultrasound scan. Ilikuwa tu nilipata daktari mwanaume hapo. So mi nikaenda nikalala akanifanyia. So akifanya fanya ndo nikamuuliza aje, kwani umeona nini? Ukapata tu kuna venye ako na ameshtuka, sikuwa namuelewa nini shida yake. Ndo mi na ile curiosity yangu nikamuuliza aje, kwani umeona nini? Akaniambia, akaniuliza hii kadi umetoa wapi? Nikamwambia nilipewa Masinga. Akaniambia ulipima ujauzito kabla upewe? Nikamwambia a, sikupimwa, alisema tu niko na ujauzito na akanipa. Eh. So kufanyia ndo nikamuulizia tena, but hakuwa anataka kuniambia, alikuwa ameshtuka. Yaani unapata simuelewi, ni kama ako aggressive, amekasirika hivyo. Yaani alikuwa na emotions. So mi akakosa kuniambia, ndo akaita mum, akamwambia angalie. Sasa ndo baadaye akaniambia tu yeye ameona maji, hajaelewa maji yenyewe iko wapi hivyo, haiko kwa uterus hivyo, haikuwa yaani sijui niseme ilikuwa wapi, haikuwa inaeleweka, ilikuwa tu yaani
Lakini ilikuwa tu maji kwa tumbo.
Eh, maji kwa tumbo.
But hakuna mimba kabisa.
Hakuwa na mimba yoyote.
We. Mtazamaji wangu, ndio tunaingia katika maneno sasa. Safari ndio inaanza. Nimekuambia tumekuja Masinga kuanzia safari na safari ndio inaanza. Umesikia Maureen jinsi alivyoenda Masinga. Sometimes madaktari wengine sijui shida inakuanga ni nini. Unapata mgonjwa ndiye huyu, wewe unapima na macho. Kama masi ya kithimo cha metho ikithima na mayaukwa, Yaani kipimo ya macho inapima nyama ya kifo, ile ng'ombe ya kukufa. Sasa wamechukua Maureen, wamempima na macho, wameconfirm kwamba ako na mimba, wamepea mpaka card. Baada ya kuona kuna mabishano, wamefanya mpaka referral aende mpaka Matuu ili akaweza kufanyia ultra scan. Wao sasa wanaenda kupima ili wajue mimba iko na wakati mgani, iko na nini, ili wajue vile wataandika. Na hawajapima ile tumbo, hawajapima mimba wakajua kwamba hawaja test mimba wakajua kwamba kama mimba ipo ama haiko. Sasa ameenda mazima tu, amefanyiwa scan, mambo yamebadilika. Sasa daktari alikwambia kufanyike nini?
So daktari akanituma kwa clinician, akaniambia nipeleke, akaniandikia note hivyo, akaniambia nipeleke hapo. Nini despite ile, unajua kuna yenye ukifanyiwa wanaandika chenye ameona hivyo,
Katika sasa kuna ile andikanga kwa ile kadi ama nini. Sasa hapa aliandika kwa kanoti karatasi.
hakuandika kwa kadi yenyewe, alichukua pengine akaandika, na then akaandika another special note hivyo, akaniambia nipeleke straight kwa clinician.
Ehe. Karatasi sasa.
So mi nikaenda huko Matuu sasa kwa clinician, nikaenda tukaingia, tuliingia tu mara moja tukushinda hapo nje. Ndo nikaenda tukapeana hapo. So kupeana ndo niliitwa na huyo daktari. Akaniangalia akaniambia tu nilale kwa kitanda ilikuwa hapo. So by then nilikuwa na difficulty in breathing. Singeweza kukula juu ya nini ile pressure ilikuwa kwa tumbo ilikuwa kubwa. So singeweza kukula. Ndo akaniambia nilale hapo hivyo sasa. So kulala alinitoa 5 liters za maji kwa tumbo. Kwa side moja.
Maureen.
Yes.
We. Umesema kwamba baada ya kulala ulitolewa lita 5
5 liters.
za maji kwa tumbo.
Eh.
Kile kibuyu moja ya 5 liters.
Kuna zile pills zenye hutumia. Like unapata iko 1 liter hivyo. Alitoa tano 5 liters.
We. Okay. Then after kutoa 5 liters.
Nilisikia tu niko relax somehow. Kwa sasa nilisikia ni kama hewa imefunguliwa mahali tu ikaingia, nikasikia tu na breathe vizuri. Na then mahali sasa ilitolewa ukapata sasa hii side imekuwa tu kidogo somehow, lakini side ingine tu bado ina breathe. So ukapata it's like
So hii 5 liters imetolewa pande moja.
pande moja.
Ulikuwa umevuta tumbo yote sasa hivi.
Na pande moja imetolewa. Kwa hivyo ikabaki uvimbe, ukapata hapa sasa hivi inaendelea.
Sasa pande hii imebodeka, sasa pande hii imeinukia.
So after then sasa tukaenda nikaambiwa, nikatumwa lab for some nini several tests. Ndo tukaanza hiyo siku, nikaenda nikatolewa damu hivyo, stool, makojo hivyo, nikaenda lab. So si tukangoja results hapo zikatoka late, so si tuka home, tukaenda kesho yake tena. So kuenda kesho yake tukapata zenye nilikuwa nimefanyiwa zimetest tu nil, hakuna any ugonjwa. Ndo sasa nikatumwa, nikarudisha tena kwa clinician, akaniandikia zingine bado nipimwe. Nikaenda tu bado nikapimwa, zikakuja tu nini negative, sikuwa na ugonjwa wowote. So mi sasa ndo tukakaa, mwishowe sasa nilienda kupimwa ingine huko. Niliandikiwa ingine nipimwe but haikuwa hapo Matuu. So ikabidi tuende Machakos kwa General Hospital tukafanyiwa huko. Venye tulienda tukapata sasa hiyo test haifanywi hapo. So ikabidi tuende private hospital. But so hapo hivyo na then before then kuna venye tulikuwa tumeambiwa tu bado nini nikifanya hizo tests bado nifanyiwe CT scan. So tulikuwa tumeenda Machakos for hiyo test. Hiyo yenye inaitangwa Wasiongo something. Sikumbuki venye ilikuwa inaitwa kwa Kiingereza. Liver sijui cirrhosis something of that sort.
Hiyo sasa ni ya kupima liver.
So venye tulienda hapo hivyo tulikuwa tumeenda for CT scan na hiyo test sasa.
CT scan na
CT scan ni picha. So walikuwa wanataka kupiga picha waone shida iko wapi hivyo.
Oh.
So venye tulienda hapo General Hospital tukapata hiyo nini hiyo picha iko hiyo CT scan, tukaambiwa machine zimeharibika. So tukaambiwa maybe tuende kwa private hospital. So venye tulienda hapo hivyo ni tukaenda tukapata iko over 10,000. So with the financial nini conference hapo hivi tukafanya aje, tukafanya hiyo test peke yake na hiyo picha tukaachana nayo cause ilikuwa expensive na mama hakuwa na pesa. My dad by then was jobless hivyo. Yeah, they had nothing to sell, walikuwa washauza kitambo. So hapo hivyo ndo nikafanyiwa hiyo test bado ikakuwa tu negative. So venye ilikuwa negative, mi nikarudi tu nyumbani nikakaa. Nikakaa mwezi wa 11, huo mwezi wa 10, Ndo mwezi wa 11 ukiisha ndo nilikujiwa na auntie yangu.
Hebu nikuulize Maureen. Hii shida ulisema ilianzia mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Sasa mmesukuma mpaka mwezi wa 11.
Eh.
Although baada ya kuvutwa maji ya lita moja pande moja, at least ulisikia relief.
Nilisikia tu relieved cause tumbo yenyewe ilikuwa ndogo sana.
Na mbona hawakufikiria kutoa pande nyingine, ama walikuambiaje kuhusu kutoa ile pande nyingine? At least relief pande zote.
Unajua kuna side huko analiwa. So hawezi dunga hapo for the safety ya walitoa hii side ya.
Oh, okay. Oh. So ndio sababu walitoa pande nyingine na liver.
Eh.
Okay.
So
Na kwa hii mambo yote mnafanyika, umesema kwamba the problem ilikuja kuingia katika malipo, katika pande ya finance.
malipo. Yeah.
Pande ingine ulikuwa unafanyiwa bure ama nani alikuwa na finance?
So by then tulikuwa na mbuzi, tulikuwa na ng'ombe. So by then walikuwa wazazi wangu walikuwa wameuza. So ndo zilikuwa zinasimamia hiyo support yote cause sikuwa na NHIF hivyo. Na hatukuwa na idea ya kutumia hii UPI number.
Ulivyofika Machakos mkaambiwa hiyo mashine ya kupima hiyo picha hakuna.
Hiyo
Na hiyo ni challenge kubwa sana kwa hospitali zetu ambazo ziko hapa Ukambani, na sana sana zile ziko Masinga, kwa sababu unakuta kwamba mara mingi tunapeleka watoto wetu hospitali, unakuta kwamba hakuna mashine, na mara mingi sisi mashine hakuna. Saa zingine unakuta kwamba zile mashine ziko lakini zimefichwa mahali ili muende private ili muweze kufanyiwa biashara pale. Tafadhali ndugu zetu na dada zetu na viongozi ambao tuko na wao Wavinya Ndeti, tuangalie maslahi ya pale Machakos, kwa sababu hiyo ni hospitali ambayo inakutania watu wengi sana, inakuja watu wengi sana. Tuangalie maslahi ya mashini mingi pale na muangalie maslahi ya wale watu wako pale, kwa sababu mara mingi unakuta kwamba hizi vitu ziko. Mimi nishaikuwa mwathiriwa pale, nilienda pale naambiwa kwamba hakuna dawa, unatumwa hospitali nyingine kwa watu hapo nje, unashindwa kwamba yuko hapo nje kuna dawa aje na iko hapa ndani haina dawa. So natumai kwamba Wavinya Ndeti, our governor in Machakos, hiyo mambo utaangalia, utashughulikia vizuri. Na Machakos itakuwa a better place and a good place to live. So tuko hapa ndani ya Masinga, nikwambia tuko, mliniambia Masinga, hii area mliniambia inaitwa nani?
Kwa King'oli.
Kwa King'oli. Kikama ni kwa King'oli, kwa King'ori. Hii na King'ori si ni Mgikuyu?
Oh.
Tuko hapa Masinga pande ya kwa King'ori, nimekwambia kwamba kimbia pale kwa YouTube, unaweza finya hiyo kabutton kwa hapo ya red subscribe. Tuko na story hapa ya mtu anaitwa Maureen. Ametuambia jinsi alivyoanza uvimbe ndani ya tumbo, what we call diaphragm, ama hapa juu kama itangwa kabaso. Na baada ya muda kidogo ikaendelea ikifura. Alipofika hospitali ikasemekana kwamba hii si uvimbe lakini ni mimba. Baadaye akafanyiwa scan na akakutikana kwamba sio mimba bali ilikuwa ni uvimbe ulikuwa katika tumbo. Na sasa amefikia Machakos mahali ambapo inahitajika scan ya picha kubwa ndio at least hajulikani shida iko wapi, na akakuwa finance ajiwezi. Hali sasa iko aje? Unasikia ile hali ulikuwa nayo mpaka ya kushindwa na kubreathe, ama sasa maji imerudi tena kwa tumbo, ama sasa mambo iko namna gani kwa tumbo sasa?
Maji tena ilirudi kwa tumbo, kapata tu bado niko na ile difficulty in breathing still.
Sasa baada ya sasa ile kutolewa maji kwa kuwa na relief kidogo, sasa maji imerudi tena, sasa umeanza kuwa sasa tena breathing na mambo kama imekuwa shida.
Yeah.
Mwezi wa 11 umefika.
Mwezi wa 11 umefika, uko karibu kuisha, ndo auntie yangu alinikujia. Auntie yangu huishi hapa Kithioko. So akanikujia huko nyumbani, akakuja tukaenda na yeye. So yeye alikuwa ameniambia atani provide with treatment at least nipone, ndo maana mi niliitikia kuenda na yeye. Juu nikiangalia venye mom na dad wana struggle, niliona maybe hakuna hope somehow. Ndo sasa nikabidi niende na yeye. Venye nilienda na yeye alikuwa ameniambia atanipeleka nifanyiwe CT scan, ndo sasa kama kuna ugonjwa uonekane ndo aweze nipeleka hosi. So venye tulienda ilikuwa tuende Mwingi, ili inakuanga level 4 ama ni level 5 sikumbuki. Venye tulienda tukaambiwa mashine yenyewe hukuwa on Thursday, tukaenda hiyo Thursday ingine tukaambiwa bado mashine imeharibika haiwezi fanya. So hapo tukakaa nyumbani tena, bado nikaenda tena kwa private hospital, nikaenda nikatolewa maji tena another 5 liters. Yeah. So mwezi wa 12 ukaisha, tukashika January.
So January ndo niliona situation venye iko, auntie na my uncle wamerelax, mom na dad wametulia tu. Ndo nikaona sasa mwenyewe tu nijishughulikie at least kama naweza pata msaada wowote. Juu situation ilikuwa ngumu kuona watu wanaenda shule, mi napenda kusoma. Nilikuwa tu naboeka kuona watu wameamka asubuhi wanaenda shule, mi nabaki nyumbani. Hakuna mtu ananiambia utaenda shule lini hivo. So nilikuwa tu bored. Ikafika tu wakati mwingine hadi nikatamani tu ningekuwa tu ningekufa. Nikatry, ikashindikana. Nikaogopa kukufa.
Sasa Christmas watu wakisherehekea, wewe sasa ulikuwa unasherehekea na maumivu yako.
Mi, eh.
Na katika tumbo exactly ni nini ulikuwa unasikia? Kuna kitu inatembea? Unajua sasa sometimes mtu akiwa amebeba kibuyu na ikiwa haijajaa maji usikianga tukutuku. Ukirukaruka unasikia tumbo inaweza kuwa kitu, ama ulikuwa unasikiaje ndani ya tumbo?
Sasa mi nilikuwa tunasikia maji kwa tumbo, nikiharakisha nasikia kama inataka kuanguka juu inajirusharusha hivi. Unapata inanivuta vuta hivi. Nilikuwa nasikia.
So exactly ulikuwa unasikia kuna maji kwa tumbo.
Eh.
Ni kama vile mtu angebeba mtungi ambaye haijajaa unasikianga tukubuyu na kurusha rusha hivyo.
Mm.
Ehe. Sasa umefika January, hakuna mtu anashughulikia.
Mm.
Watoto wamerudi shule. That is now 2021.
Eh.
Sasa utafanya nini?
So mi niko hapo na try kujiangalia tu venye niko, nimekonda, nywele imekuwa red, miguu imefura, nimekuwa thin. Sasa ukapata tu naboeka tu na maisha. Ndo sasa siku moja tu nikaamua nipigie Honorable Joshua Mwalyo. So mi venye nilimpigia yeye tu niseme aje,
He did not disappoint you.
hakuni ignore, yeah, hakuni disappoint ama hakuni ignore. Yeye akachukua tu simu yangu. Though sasa nilikuwa tu na ile fear, mi bado tu ni mtoto wa shule.
Who am I?
Hey, who am I to call him? So I was like, hey, nikiangalia tu background yangu pale hivyo na huyu ni mtu mkubwa. So nashangaa kwanza nimuongeleshe Kizungu, Kiswahili ama nimwingie na Kikamba ama nifanyaje. Ndo sasa nikadecide sasa juu I'm learning nitamuongelesha Kiingereza. So kuongea naye Kiingereza kidogo akaniambia nimuelezee tu kwa Kikamba haina shida. Ndo sasa tukaongea, nikamuelezea, ndo yeye akaniambia atanisaidia. Atanisaidia jinsi ya uwezo wake vile tu anaweza nisaidia. Ndo akaniambia kidogo, hata akanipea wiki moja, akaniambia tena atanipigia. Nikuwe tu mvumilivu. Ndo nikangojea kidogo akaniconnect na Sister Mary Musembi ambaye anaishi hapa Kaonyoni Kithioko. Ambaye saa alikuwa anamtumia kama kuna unajua yeye anakuanga busy. Kitu moja nilikuja kurealize na huyo honorable sasa.
Yeah, about MPs wanakuanga busy, nimework with them closer. They are totally busy.
Sasa ndo akaniconnect na huyo sister. Ikafika sister mwenyewe akaniambia niende kwake, akanitumana niende nyumbani kwake because ako na charitable home hapa Kaonyoni. Ndo saa ilikuwa Sunday nikaenda nyumbani. That was January almost ikiisha tu hivyo. Nikaenda huko nyumbani Sunday. So kwenda Sunday nikaspend the whole night. Nikaspend the whole night na then kulikuwa na ambulance ilikuwa inatoka KNH ikikuja huko. Na juu by then nilikuwa nimeandikiwa referral huko Matuu. Na bado sikuwa nimechukua referral yenyewe juu sikuwa na pesa. Wazazi wangu hawakuwa na pesa by then. Ndo saa nikaenda, akaenda akanichukulia referral, akaorganize hizo NHIF za shule hivi.
Huyo sister sasa.
Sasa akaniorganizia. Mi Monday nikasafiri nikaenda hosi. Nikaenda Kenyatta National Hospital.
Okay. Sasa ukaenda kwenye National Hospital. So, mtazamaji wangu, acha nikuambie kitu moja. Hapa nimesoma siku ya leo that every step you take, Mungu yuko. Maanake Maureen anatuambia kwamba yeye aliona kwamba sasa I can take a step. Ijalishi itakuwa step ya namna gani, lakini nitachukua tu hatua tu. Nipigie our honorable Mwalyo MP Masinga, na akachukua hiyo hatua, na Mungu ni mwema akamjalia, na mheshimiwa hakutaka kuchukua simu yake, akashika simu yake. Unajua, anajaribu kufikiria, I just imagine jinsi alivyochukua simu yake, kwa sababu I have worked closer na waheshimiwa wengi. Wacha MP, Hata MCA mimi nimefanya hata kampeni na MCA nikamkabenia, lakini sasa baada yake kuingia kuchukua simu yake si rahisi. So this is what we call a grace ya Mungu ama grace ya God, kwa sababu si rahisi kwa mheshimiwa kuchukua simu, but huyu alichukua na connect na huyu madam. Umesema Kakonyo ni wapi?
Kaonyweni ako na charitable home hapo inaitwa Mercy Servants of the Poor.
Mercy Servants of the Poor.
Of the Poor. Yeah.
Okay. Iko Kithyoko.
Kithyoko Kaonyweni.
Kaonyweni.
Yeah.
Kaonyweni I think iko pande ya Thatha.
Yeah, iko hapo sasa.
Sawa mtazamaji wangu wa MREC TV, nataka kwa tuende break kidogo, tukirudi nitakuwa nakwambia sasa akifika Kenyatta mambo yalianzia namna gani. Teremka hapa chini, finya ile button ya red nimekuambia, na Mungu aendelee kukubariki. Sawa mtazamaji wangu wa MREC TV, tumerudi tena, nimekuambia majina yangu ni JJ ama John Jospat ndani ya MREC TV, ile station ambayo imeongoza katika taifa, inaleta mwangaza, hope of the nation. Tuko hapa ndani ya Masinga kwa King'oli. Kwa King'oli, na tuko naye sister yetu hapa anaitwa Maureen
Maureen Wayua.
Wayua, Maureen Wayua akitueleza mambo ya story jinsi ilivyo. Tumefika na Kenyatta, amejaliwa kufika Kenyatta Hospital. Sasa pale Kenyatta Hospital ulifanyiwa zile scan ama uliendaje?
Nimefika Kenyatta Hospital. Unajua huko kunakuwa na watu wengi sana. Nimeenda nikaingia, bado sijaingia kwa system. Inasumbua. Ukienda kuchukua card, mama anaambiwa arudi. Aki anatumwa mahali fulani hivyo. Kwenda hapo bado situation tu iko hivyo, anaambiwa rudi, enda pale hivyo. Ukapata yeye ako confused na amechoka. Na by then our last born alikuwa 6 months hapo hivyo, alikuwa mdogo bado breastfeeding. But ilibidi aachwe. So yeye tu bado alikuwa na hiyo shida ya kunyonyesha hivyo. Alikuwa anaumia, nilikuwa naona tu anaumia. So mi nimefika hapo, nimepewa kale kakitanda ka kusukuma sasa. Nimepanda hapo. Naangalia tu venye mama anasumbuka, anatumwa hapa, anatumwa hapa. Ah, nikaona hapa heri niamke nijisaidie. Ndo nikaamka tu nikajikokota, nikaenda nikasaidie, nika process. At least sasa ikakuwa sawa, nikaingia kwa system. Ndo nikaitwa kwa daktari sasa kwa consultation room. Venye niliingia, though before niingie hapo tu nilikuwa tu bored. You know, kuna ile view yenye huku huku. Kuna ile view yenye huku huku. Sasa mtu akienda Kenyatta National Hospital, unasikia tu amedead. So mimi nilikuwa naona tu pia mimi nitaenda, pia mimi nikufe bado. Kabla sielewi na hali. So,
Sasa kwa hivyo sasa uko na temba sasa.
naogopa.
Kuna tumbo joto.
Nilikuwa 50-50 naogopa but niko na hope. So mimi sasa nikatumwa kwa nini.